Naomba kujitambulisha, mimi naitwa Mohamed Janabi, mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Na hapa kama mnavyoona ndio timu yetu nzima iliyohusika kwa njia moja au nyingine katika upasuaji wa kuwatenganisha hawa watoto Rukaia na Suraia miezi 11 iliyopita. Kwanza kitu kimoja naomba mkione hapa, hawa wote ni Watanzania, wote ni wafanyakazi wa Muhimbili, na sisi tunafanya kama timu kuanzia mtu wa chini kabisa wa usafi mpaka mpasuaji wa juu kabisa ndio unaweza kufanya upasuaji kama huu. Sasa nini cha kusema hapa? Hawa ni watoto ambao tuliwatenganisha miezi 11 iliyopita kwa mama Rukaia. Mama huyu ni mkazi wa kawaida kabisa, yuko Kigamboni pale, mume wake anaendesha toyo ile ya kubeba mizigo midogo midogo pale, na huu ni mchango wa serikali kwa sababu uwekezaji mkubwa uliofanywa na awamu yetu ya sita ndio umetuwezesha kufanya hii. Sasa katika njia moja sisi kama madaktari, wauguzi na kadhalika kulipa huo uwekezaji, tumeweza kuwafanyia hawa watoto na kukaa nao kwa miezi 11 bila gharama yoyote kutoka kwao. Sasa huwezi kusema bila gharama yoyote, gharama ndo hii imelipiwa na serikali kwa kutuwezesha sisi kwanza kuwa na uwezo wa kuwatenganisha hawa watoto kama hii timu yote unavyoiona hapa. Ukimwondoa mtu mmoja tu upasuaji hauwezi kufanyika. Na kubwa sana tutoe shukrani sana kwa wenzetu wa Saudi Arabia na Bahrain ambao huko nyuma walipitisha ujuzi kwa mapacha wengine, kwa wataalamu wetu hapa. Sasa tumeanza kufanya wenyewe, na kama mnavyoona watoto leo wana miezi 11 tayari kabisa kurudi nyumbani kujiunga na familia. Baba anawasubiri Kigamboni na ndugu wengine wanawasubiri Kigamboni. Kwa kwanza, shukurani kubwa kwa hizo serikali mbili, vile vile shukurani kubwa kwa serikali yetu kutuwezesha ku create environment ambayo inatuwezesha sisi kufanya pasuaji kubwa. Na kusisitiza tu sisi ni hospitali ya taifa na tutaendelea kufanya vitu ambavyo ni vikubwa zaidi kama vile jina la hospitali linavyosema. Operation ya kutenganisha watoto hii haifanywi sehemu nyingine yoyote, inafanywa hapa kwenye hospitali zetu za taifa. Kwa hiyo tungeomba sana hospitali za mikoani, za kanda, hospitali maalum na jumuiya kwa jumla, mkiwa na watoto hawa msiwafiche, wapeni nafasi. Leo mnaona watoto walivyokuwa na afya njema, na nitoe nafasi hii tena tu in public kabisa kushukuru sana timu nzima. Kama nilivyosema, kuanzia ngazi ya chini ya usafi mpaka daktari mkubwa au madaktari wakubwa waliohusika kwa njia moja au nyingine, na kurugenzi zetu mbili zilizohusika, tatu zilizohusika sana, kurugenzi ya medicine, internal medicine, kurugenzi ya upasuaji, kurugenzi ya wauguzi, ambao kwa kushirikiana kwa pamoja tumeweza kufanya upasuaji huo. Kwa hiyo
Asante sana Profesa, mkurugenzi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Kwa majina naitwa Victor Ngota, ni daktari bingwa wa upasuaji wa watoto, lakini pia ni mkuu wa kitengo cha upasuaji wa watoto hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili, lakini pia nilikuwa ndio kiongozi wa jopo la wataalamu walioendesha zoezi la upasuaji na kuwatenganisha watoto. Watoto walikuwa wameungana sehemu ya kifua kwa chini, lakini na tumbo sehemu ya kitovu kwa nje, lakini kwa ndani walikuwa wameungana sehemu ya ini ambayo ilikuwa na kama upana wa sentimita 4-5. Na upasuaji ulichukua muda wa masaa 6 kukamilika. Watoto kama mnavyoona wamepona kabisa na wataweza kuwa wanaishi kama watoto wa kawaida, lakini kwa namna ambavyo walikuwa wameungana ni watoto ambao ukiacha katika hali ya kawaida ambao ukiweza kumpasua mgonjwa yote au mtoto ni lazima kuwa kuna follow up visit za mara kwa mara ambazo tumewapangia. Lakini pia kwa sababu waliungana, walikuwa wamepoteza ile hali ya kuwa na zile milestones, yani kwamba tunategemea mtoto ataanza kutambaa, atashika kiti, meza, atasimama, atatembea. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinaweza kuwa vime lag behind. Lakini wako wataalamu wa physiotherapy ambao katika kipindi ambacho baada ya operation walikuwa wakiwafuatilia na kuwapa mazoezi, Na bado baada hapo watakuwa wanaendelea kufuatiliwa na kuhudhuria kliniki za physio za upasuaji watoto na watoto ambao sio upasuaji.
Kwa majina naitwa Maya Mshabani Rutunga, ni mkazi wa Kigamboni. Tarehe 10 mwezi wa 3 nilijifungua watoto walioungana. Baada ya kujifungua nililetwa Muhimbili tarehe 10 mwezi wa 3. Nipo hapa mpaka sasa. Watoto wangu walitenganishwa tarehe 16 mwezi wa kwanza. Naipenda kuishukuru serikali kwa msaada wake, kwa sapoti yake kubwa alionisapoti. Mungu awabariki.